Ukiona tuko ndani ya kanisa, maana kuna watu ambao ukishawaambia jamani, mzee huyu yeye atatoa milioni, kila siku milioni ni mimi, kila siku laki ni mimi, kila siku 500,000 ni mimi, siwatoe wengine, kila mtu ni mshiriki hapa. Wazee wa kanisa, kanisa likisha kuwa la namna hiyo, la haki sawa kwa wote, hata mtu aliyebatizwa jana anasukuma mkokoteni, anaokota makopo huko barabarani, anauza nyanya kilo 2, lakini anatakiwa mchango sawa sawa. Elewa ya kwamba saa ipo na saa yaja. Mwalimu wa kweli, mhukumu wa kweli atahukumu kwa haki, maana yeye alishasema mwenye vingi kwake atatakwa vingi. Nimesikia ukimuita huyu mama muimbishaji dokta. Ha? Kama we ni dokta unaimbisha nyimbo za kitabuni, nyimbo za kanisa, Mungu akusaidie siku moja tukaimbe mbinguni wote. Maana watu wengi wakishafikia wana elimu mahali fulani, yani analeta elimu yake mpaka kanisani. Mchungaji anakuwa chini ya mtu mwenye elimu. Si mtu mwenye elimu hata namna yake ya kutembea. Alafu akifika kwenye kiti anataka watu wote wampishe, wamrecognize ya kwamba yupo. Hiyo ni sawa, hatuna neno na hiyo, lakini fanya recognition kwa Mungu kwanza. Kwa Mungu kwanza. Nimekuta mahali fulani madaktari, sio wewe sasa. Madaktari nimewakuta mahali fulani wamesoma, wako karibu madaktari. Madaktari ukishaona mtu ame doctorate, walikuwa 7. Nikaingia kwenye kanisa lao, wote 7 wamekaa juu ya mawe. Yaani kanisa viti ni mawe. Kwa hivyo unapaswa ufikirie, kama viti ni mawe, jengo ni nini? Yaani nataka uelewe, kama viti ni mawe, jengo ni nini? Magunia. Nikasimama nikaambiwa hubiri, nikasema hawa nitawatandika injili, wakipona hawa 7 kanisa limepona. Na unajua nilichowaambia? Niwaambia Mungu amewekeza kwenu, lakini amewekeza kwa wajinga. Na Mungu amenituma hapa aondoe hiyo elimu yake aliyowekeza kwenu na utajiri aliyowekeza kwenu, awape watu wenye akili ambao watautumia kwa ajili ya kazi yake. Kukaa juu ya mawe maana yake ni kwamba tuna wajinga maprofesa walioko hapa. Alafu mchungaji umesema, nikamwambia sikilizeni niwaambie. Nawaambia kwa sababu mimi ni rafiki yenu. Kama mnataka kubadilika, mbadilike kesho. Pastor, ramani ya jengo ilichorwa usiku, na kesho yake mawe na mchanga na kokoto na vitu gani vimeingia, maana wanataka walete mapinduzi ya tija. Ngoja nikwambie, ukiona una kitu ambacho Mungu amewekeza kwako zaidi ya watu wengine, lakini wakati wa kukitumia, wakati wa kudeliver, wakati wa matumizi maishani, wale wadogo wadogo ndio wanaofanya zaidi yako. Mungu analia ya kwamba amepata hasara. Amepata hasara. Yeye ni nani? Ni mwalimu atufundishaye ili tupate nini? Faida. Mimi na wewe ni wanafunzi. Narudia tena, mimi na wewe ni wanafunzi, na tunapaswa tubaki kuwa wanafunzi.